Sasa tukiendelea na tabia hii ya kuwaendekeza wavamizi, haitokoma hii tabia. Yaani watu tu hawana haki yote, wanaenda kupora haki za wenzao, wanaenda kukaa hapo, alafu tuwachekee. Sio mimi, sio mimi. Mimi nataka kusimamia haki. Kuna kesho Songoro utavamiwa kwenye eneo lako, diwani utavamiwa, mimi nitavamiwa, haiwezekani. Kwa hiyo leo nimeona nije nitoe kauli ya serikali kuhusu mgogoro huu. Kwanza nawatangazia rasmi mmiliki halali wa eneo hili hekta 70.2 ni Al Hushiim Investment Limited, ndiyo mwenye eneo halali, mwenye hati. La pili, nyie wote mnaofanya kazi katika eneo hili ni wavamizi, hamna haki yoyote. La tatu, kuanzia leo nimesimamisha rasmi ufanyaji wa shughuli ya uchimbaji madini haya hapa. Nne, na kwa kuwa kuna mliokwisha yachimba, natoa wiki moja mtoe mali zenu, maana mmeshazigharamia. Hiyo ndio huruma yangu. Lakini leo ilikuwa nafunga hapa, nimekuja na jeshi la polisi la kutosha, hakuna mtu kuingia, lakini huruma yangu kwamba kuna vijihela na nyie mmetumia tumia kuchimba chimba, lakini naondoka naacha jeshi la polisi hapa, watapeana zamu. Uwe na jembe, hata kufanya tu hivi kosa, uwe na sururu, uwe na kijiko. Yaani kijiko kile kwa mfano leo kiondoke. Kazi inayotaka hapa ni magari ambayo yanaingia na kutoka, mpakie mali zenu mtoe. Anayepinga nani? Tamko hilo nani anayepinga? Nimuone. Anyoshe mkono. Tumekubaliana. Jeshi la polisi mpo hapa. Maagizo yangu manne mmeyasikia. Nataka kurudi hapa kuona hawa wanaanza utaratibu wa kujenga kiwanda cha simenti hapa. Madini yapo, wameshindwa kuleta uwekezaji wa kiwanda cha simenti kwa sababu wamevamiwa. Kwa hiyo serikali itapata tija, tutapata ajira, mama ntilie atapika karibu, wafanyakazi watakula, serikali itapata kodi kuliko huu utaratibu. Kwa hiyo maagizo yangu, la kwanza nimeeleza nani mwenye umiliki halali wa eneo hili. La pili, watu wote wanaofanya shughuli hapa ni wavamizi kama wavamizi wengine, tena kwa lugha ya kisheria ni uhalifu, wanatakiwa kupelekwa mahakamani. La tatu, shughuli zote za kuchimba chimba nimezisimamisha leo. La nne, kwa huruma, na hilo nafikiri mwekezaji hatopenda sana kwamba bwana hata zile mali acha wachukue, hizo ambazo wamekusanya kusanya acha waondoe tu, lakini hakuna greda mtu kuchimba wala kitu chochote. Na nyie mtaachiana zamu askari wanaotosha kuhakikisha jambo hili halifanyiki. Na nyie wamiliki muongeze, leteni kikosi chenu kama mna kampuni ya ulinzi. Kama kuna kampuni ya ulinzi waje waongeze nguvu. Ili eneo ni la madini, sio eneo la makazi. Hilo ni agizo la tano, na hakuna nyumba hapo. Mwanze kuondoka. Eneo la kuchimba sio makazi.
Muondoke. Baada ya wiki moja DC uje. Leo tarehe ngapi?
26.
26. Jumlisha siku 7, 10 na tarehe ngapi?
3.
Tarehe 3. Njoo tarehe 4.
Sawa.
Njoo tarehe 4. Tarehe 4 maana yake baada ya tarehe 4 sitaki hata mtu kuingia na kutoka eneo hili. Kuingia na kutoka. Utaniambia tarehe 4 kwamba umekuta mtu, na kama utakayemkuta yoyote akamatwe, peleka polisi, kesi ya uvamizi mahakamani.